Serikali inapeana hiyo mfuko kupitia idadi ya watoto katika shule. Kama watoto hawako nje, si bado tena tunakosa ile mchango ya serikali. An estimated 45,000 children wako nje. Hao watoto wakiingia, kila mtoto apate capitation yake, tutajenga mashule hapa. Watu wanalia, "Oh, hatuperform." Ni kweli, utaperform vipi kama shule haina resource? Kama sasa hizi secondary schools saa hii ni 41 secondary schools, zingine hazina laboratory na watoto wanaenda form 2, form 3. Ata perform namna gani? So tunataka local leadership, especially area MPs, watusaidie katika kujenga laboratories. Na wale ambao wako na laboratories hawana equipment. A lab is not just the structure. Tunataka lab equipments, tunataka drainage system, gas system installed. So tunashukuru hawa kwa sababu MPs ya hapa huwa wana target fees, tunashukuru, lakini tunataka pia wakilipia watoto fees waitishe performance. Haitoshi kulipia Saidi fees, lazima aulizwe wewe dhibi, lazima uwajibike. What are you, leta report form yako kwa CDF office. Kuwe na desk moja ambayo inaokota. Kama Saidi anapata E na ni absent the whole term, kwa nini analipwa next term? Hiyo pesa afadhali ijenge laboratory ambao wale wanakuja pia watatumia. So tunahimiza area MPs wale wa nani Garseni hapa, Galole na North waitishe performance, isikuwe tu free check ya fees, waitishe mentorship. Tuko na scholarship za elimu sisi kama wizara, na kuna banks ambazo ziko na Wings to Fly, Equity. Hao watoto huwa wanafatwa, wanaleta report form kabla check ya pili haikuwa released, wanaitisha mentorship. Kama area MP hapa sasa anaweza kuwaita Hola Boys wote wakuje na ongea na hao, wanaitisha result. Kama yeye hataweza kufika, CDF manager awe anakutana na hawa, anazunguka mashule, anaitisha meeting ya hao watoto na wazazi wao, na tuitishe performance. Lakini kama mtu amelipiwa fees na mzazi hahusiki, kijana ako absent, amekuja kuandika examination, hakuna miujiza hapa. Kila mtu alienda shule. Kama mtu hajaingia class akacover syllabus na akajimudu akaandika mtihani, ameprepare, ndio ana struggle. Na mwingine amekaa nyumbani, akisikia siku ya mwisho ndio amekuja, anachukua index yake akalia mtihani. So tunahimiza MCAs pia wanapeana bursary, hata hawa waitishe mentorship na wa demand performance ili wachangie na wasaidie sisi katika performance.